Sasa mtu anakuja, unakutana na mtu haja swali, haswali kabisa. Unamwambia ndugu yangu swali, anakwambia attaqwa hauna, uchamungu katika kifua. Si kweli. Uchamungu uko katika kifua kwa yule aliye swali. Kwamba wale wanaoswali wale tunasema uchamungu wenu nyie mnaoswali upo kwenye kifua. Kwa nini? Kwa sababu kuna anayeswali kwa ajili ya bosi asije akamfukuza kazi. Kuna anayeswali hapo anakuja kufanya interview, yule anayefanyisha ile interview yuko pale pale kwenye msikiti, akikuona unaswalia kwenye swala safu ya kwanza, inawezekana atakuajiri kwa wewe ndio huo unaswalia pale Masjid Sunna, ndio basi haina shida, ushapata kazi. Unaitwa nani? Naitwa Sadiki Juma. Umeshapata kijana mzuri unaswali. Kumbe wewe lengo lako ni ukishapata ajira upatikani tena pale, au utaendelea kupatikana ili usije kufukuzwa kazi. Na kuna mwingine pale pale, kuna mzee mmoja ana binti yake anaitwa Mastura, anataka kamuoe, anaswali pale, anasoma soma Qur'ani. Mzee kila akija kufanya itikafu anamuona, anajua kama mzee huyu kwa kuwa mimi naswali atanipata. Mara kadha na kadha kadha na kadha, anasalimia vizuri, asalamu alaykum, wa alaykum salam, bibi hali hasa habibi bwana, nani niko hapa hapa. Naona yule ashabu alladhi tahallaka qalbuhu bimadha bil masajid. Kwa maana mzee aone kwamba bwana huyu kijana bwana huyu ni katika wale vijana ambao nafsi zao zinafungamana na msikiti. Sasa nakuja bwana vipi na nini nini, wanakuja wazee kwamba ni kijana wetu, si yule bwana muumini wenu pale Masjidi Sunna pale anasalia pale pale. Alikuwa anataka binti yako Mastura. Bwana haina shida kapata. Kumbe yeye alikuwa na swali li ajli madha? Li ajli Mastura. Tumeona vizuri hapo. Kwa hiyo ile attaqwa hauna tunawahukumu wale ashabul amal, wale ambao wanafanya matendo. Wewe kama huswali, Allah ameshahukumu kwamba utaingia motoni. Asiyeswali anastahili moto, asiyefunga anastahili moto, anaicheza muziki naona kadha na kadha madisko maila zake anastahili moto. Ama yule aliyejiepusha akajiepusha kwa ajili ya Allah, naam, huyo ndo attaqwa hauna. Ucha Mungu upo katika kifua, upo katika moyo. Yule ambaye anafanya matendo yaliyokuwa mema, kwamba je, akayafanya kwa ajili ya Allah au kayafanya kwa ajili ya watu wengine? Lakini wewe matendo mema hujayafanya. Asiyefanya matendo mema huyo sio mcha Mungu. Mcha Mungu ni yule ambaye anafanya matendo mema na kuachana na matendo ambayo ni mabaya.